Kwa majina naitwa Inspector Blandina, nipo dawati la jinsia na watoto Chang'ombe. Leo ikiwa ni siku ya kuadhimisha mafunzo ya utayari kwa awamu ya pili ya wakaguzi na wakaguzi wasaidizi hapa Ukonga, nipo hapa kwa ajili ya kueleza swala zima la unyanyasaji wa kijinsia jinsi lilivyo kisiri, mathalani kwa watoto, wanaume na wanawake. Unyanyasaji wa kijinsia saizi sio kama zamani. Mwanzo dawati la jinsia lilivyoanzishwa, unyanyasaji wa kijinsia ulibezi zaidi kwa watoto na wanawake. Lakini saizi tunaona kwamba unyanyasaji wa kijinsia umetawala sehemu zote zote, sio watoto, wanawake na hasa wanaume. Unyanyasaji wa kijinsia upo dhidi yao. Lakini naweza nikasema kwamba watu wanafanya unyanyasaji au wanafanyiwa unyanyasaji kwanza kwa kutokujua unyanyasaji ni nini. Labda ningeanzia hapo. Unyanyasaji ni kitu chochote ambayo mtu anafanyiwa. Anaweza akawa ni mwanaume, mwanamke au mtoto, kwa sababu ya jinsia yake anaweza akafanyiwa unyanyasaji, lakini vile vile unamletea madhara, iwe kiakili, kisaikolojia, kiafya na mambo mengine. Kwa hiyo unyanyasaji naona unazidi kwa sababu watu wengi hawafahamu maana ya unyanyasaji. Hiyo ndiyo dhana nzima ya unyanyasaji. Unyanyasaji upo kwa watoto, kwa wanaume na kwa wanawake. Kwa watoto unyanyasaji umekithiri sana, kuanzia level ya chekechea, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Na hawa watoto wanafanyiana unyanyasaji wenyewe kwa wenyewe. Wenda pengine waliona katika familia zetu, wamejifunza mtaani, wamejifunza kwenye mabanda ya video, wamejifunza kwenye masuperstation, ma PlayStation na kadhalika. Kwa hiyo wazazi hatujaweka muda kwa ajili ya watoto wetu. Watoto wanafanya unyanyasaji kwa vile wazazi hatupo nao makini. Kwa hata watoto wenyewe wanafanya unyanyasaji mathalani kwa kutokujua kwamba huu ni unyanyasaji. Tunaona watoto wanatumia materminology mbalimbali kufikisha hii dhana nzima ya unyanyasaji. Pengine utakuta wanatumia dhana ya ubambiaji. Mtoto anakuja kukuambia mama fulani na fulani wamebambiana. Wewe mzazi unachukua kitu rahisi tu, lakini unachukua kitu rahisi kwa sababu hufuatilii mazungumzo ya watoto, hufuatilii maneno wanayoongea watoto, hujui neno kubambiana ni kitu gani. Wewe unafikiri kubambiana ni michezo tu ya kawaida, ubakaji, ulawiti. Kwa hiyo watoto wanafanya haya matendo ya unyanyasaji kwa kutumia materminology mbalimbali. Lakini hali kadhalika wamama wananyanyasika, hali kadhalika wababa siku hizi wananyanyasika sana. Lakini wananyanyasika sababu gani? Na wanaonyanyasa ni wakina nani? Wanaowanyanyasa ni hawa wakina mama ambao tupo nao saizi, ambao ni wanawake tupo nao saizi. Pengine hata wanaume kwa wanaume wanawanyanyasa wanaume wenzao. Na wanaume hawafiki kutoa taarifa. Wanasema dawati la jinsia lipo kwa ajili ya wanawake, lipo kwa ajili ya watoto. Jamani wa baba, mje dawati la jinsia. Dawati la jinsia lipo watu wote. Ninavyoongelea watu wote nikimaanisha watoto, wanawake, wanaume, walemavu, watu wote dawati la jinsia ni la kwenu. Akina baba jitokezeni, achaneni na ile dhana nzima kwamba nakufa na tai shingoni. Wakina baba siku hizi tunaona mnakufa sana. Mnakufa, chanzo ni nini? Unyanyasaji. Unyanyasaji umepelekea umepata msongo wa mawazo, umepata pressure, umepata vidonda vya tumbo na vitu vingi na vingi na vingi na vingi ambavyo vinapelekea mwisho wa siku ulemavu hata wa kudumu. Akina baba mnapigwa, unapelekea msongo wa mawazo, inapelekea hata kifo. Wakina baba karibuni sana dawati la jinsia. Wakina mama ndio tulikuwa tunanyanyasika, lakini saa hizi tusigeuze fimbo, tusiwachape hawa akina baba, tusichukue kwa vile sisi tulishakuwa tunanyanyasika, unyanyasaji umeshatufika, tumeukinai, kwa hiyo tunalipiza visasi. Tuachane na dhana zima ya kulipiza visasi. Karibuni dawati la jinsia. Karibuni dawati la jinsia Temeke kwa masuala mazima ya kulalamika kuhusu unyanyasaji wa watoto, unyanyasaji wa kijinsia. Dawati la kijinsia ni letu zote, kina baba, kina mama na watoto. Dawati la jinsia sio la mtu fulani. Ukifika dawati la jinsia upo tayari kusema kwamba nahitaji kuonana na askari fulani. Ukiona hujalizika, upo tayari kumchagua askari yeyote ili utimize. Usiseme kwamba hili dawati ni la kina mama, usiseme hili dawati ni la watoto. Wanaume, acheni dhana zima ya kusema kwamba nakufa na tai shingoni. Njoeni, toeni malalamiko kuhusu dawati la jinsia. Vile vile Tusaidiane. Siku hizi unyanyasaji wa kijinsia upo, lakini wazazi, watoto wanavyonyanyasika wanachukulia kwamba mtoto wangu amenyanyasika, nimeshapata kitega uchumi, nimeshapata pesa, nimeshapata faranga, nimeshapata, wanasema kwamba nimeshapata pesa kupitia unyanyasaji wa mtoto wangu. Tutangulize utu, tusitangulize vitu. Wazazi, watoto wananyanyasika, matokeo yake mnapatana, hamshirikiani na askari kwenye kutoa upelelezi, hamshirikiani kwenye kutoa kule mahakamani kwenye ishu nzima ya kutoa ushahidi. Unataka nani akutolea ushahidi? Mtoto wako amenyanyaswa, nani akutolea ushahidi? Ni wewe kuungana na askari ili kutimiza dhana nzima na kesi yako iweze kumalizika na tukashinda kesi yako. Nafikiri sasa hizi tumeshapata ule waraka wa haki jinai. Hakuna mtuhumiwa atakayeweza kukamatwa bila kesi yake kupelelezwa. Kwa hiyo wazazi wahanga, msiseme kwamba mbona mtuhumiwa wangu hajakamatwa. Saa hizi ukileta kesi yako kituoni, tunaanza na upelelezi. Tukishagundua kwamba upelelezi umekamilika, ndiyo tunafuata na steji ya kumkamata mtuhumiwa, na mwisho wa siku tushirikiane, natoa wito, tushirikiane kwenye kutoa ushahidi, tushirikiane kwenye upelelezi. Kesi yoyote ni upelelezi, bila upelelezi kesi tunashinda. Sasa kuna faida gani? Tumepoteza muda, tumefungua kesi, tumefanya upelelezi, tunashindwa kuja kutoa ushahidi mahakamani. Tushirikiane kwenye janga zima, kwenye swala zima la utoaji ushahidi. Nafikiri tukifanya hivyo unyanyasaji wa jinsia utaisha. Lengo mtuhumiwa anavyopelekwa mahakamani tushinde kesi, sio kwamba tunapeleka mtuhumiwa mahakamani na tunaishia hapa. Tushinde kesi. Kwa hiyo katika siku yetu leo, katika siku maalumu ya kumaliza mafunzo yetu ya utayari awamu ya pili, leo nilikuwa na hayo ya kuwaeleza kuhusu zima au dhana nzima ya unyanyasaji wa kijinsia. Karibuni madawati ya kijinsia Tanzania nzima yapo 420 au 470 kama sijakosea, na yapo vituo sasa hivi hata vile vituo vya klasi B kuna madawati ya kijinsia. Kwa hiyo karibuni, usisite kuja kutoa malalamiko kuhusu unyanyasaji wa kijinsia. Karibuni sana, asanteni sana. Naweza nikawapa namba yangu ya simu kwa muda wowote, kwa wakati wowote unavyopata na malalamiko au na issue zima ya hata ukisikia kwamba fulani amenyanyasika au unashindwa pengine ile kusema nije kituo, 0719 488 436. Napatikana kituo cha polisi cha Ng'ombe, dawati la jinsia na watoto. Asanteni sana, karibuni dawati la jinsia na watoto, karibuni madawati yote Tanzania nzima, tupo kwa ajili yenu. Asanteni sana.